Sisi wanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba alituumba na wasailu at-taallum. Kwa lugha ya kigeni ya Kiingereza wanasema faculties of knowledge. Hivi ni vifaa vya elimu. Vimetajwa katika aya nyingi za Qur'an. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain wa hadainahu an-najdain. Hivi ni vifaa vya elimu. Hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj nabtalihi faj'alnahu madha sami'an basira. Vifaa vya elimu katuumbia navyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati tumeumbwa akatuumbia na hivi vifaa. Malengo ya vifaa hivi ni malengo makubwa mno. Ili mwanadamu atumie vifaa hivi, ajifundishe, ajue haki iko wapi. Elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ataipata vipi? Akakupa macho, akakupa akili, akakupa fahamu, akakupa moyo, akakupa masikilizi, masikio ya kusikilia na ya kufuata, na akakupa yote ambayo yatakuwezesha kujua haki ni ipi na batili ni ipi, sawa iko wapi na kosa liko wapi. Sasa hutokea katika maisha haya ya ulimwengu baadhi ya wanadamu ambao hivi vifaa vya taalumi yu'attilunaha, wanavisimamisha, vinakuwa havifanyi kazi. Vipo lakini kama ambaye havipo. Vipo kabisa, lakini vipo kama viungo, havipo kama wasail litaallum. Ukimwangalia masikio anayo, anasikia, lakini hakuna kitu kinapenya katika masikio yale. Akili anayo, lakini haifanyi kazi ya kupambanua aina alhaq wa aina albatil. Macho anayo ya kuona, dalili ndio hii, lakini macho yale yanakuwa kama ambaye hayaoni, haifanyi kazi. Sasa anayechagua vifaa hivi visimame visifanye kazi ni mwanadamu mwenyewe, sio Allah Subhanahu. Allah amekuumbia navyo, alikuumba akakupa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Aliwatoeni katika uzao wa mama yenu mkiwa hamna kitu mnajua, lakini aliwapeni hivi vifaa. Aliwapeni macho, aliwapeni masikio, aliwapeni moyo na kifua na akili ya kuweza kuelewa na kutambua haki ni ipi. Lakini mwanadamu bado anachagua kufanya vifaa hivi viwe vimesimama. Yeye ndiye anavisimamisha, vinakuwa havifanyi kazi, vipo tu. Sasa hali ikiwa ndio hiyo, hii ni sababu kubwa sana inayopelekea mwanadamu kuingia katika ghafla.